Sanduku la Agano lipo wapi? Wakati Mfalme Nebukadreza kutoka Babeli alipouvamia mji wa Yerusalemu na kuuangusha mwaka wa 586 kabla ya Kristo, aliwapiga Wayahudi na kuharibu kabisa mji wa Yerusalemu. Na hakuishia hapo, alilivunja hekalu lao lililojengwa na Mfalme Suleiman, akaviteka vyombo vyote vilivyokuwamo ndani ya hekalu na kuvichukua mpaka Babeli pamoja na mateka wote wa Kiyahudi waliokuwepo Yerusalemu. Lakini wakati hekalu linabomolewa, miongoni mwa jambo la kushangaza lililotokea ni kupotea kwa sanduku la agano. Sanduku hilo halikuwahi kuondolewa hekaluni tangu hekalu lilipojengwa, na sanduku hilo lilikuwa haliguswi na mtu yoyote. Sasa ishu si kupotea tu, ni kwamba hakuna mtu ambaye alikuwa ana uwezo wa kuligusa sanduku hili na bado akawa hai. Kila aliyeweza kuligusa sanduku hili alikuwa anapoteza maisha. Sanduku daima lilikuwa ndani ya hekalu, chumba cha patakatifu pa patakatifu, na chumba hicho aliyekiingia ni mtu mmoja tu, tena mara moja kwa mwaka, mbele ya umati wote wa Israeli. Sasa siku ile Nebukadreza anapoliharibu hekalu, hakukuwa na sanduku la agano. Sanduku hilo lilienda wapi? Jina langu ninaitwa Mwalimu Vincent Mwakisyala. Ungana nami katika video hii tuende tukayajibu maswali haya kwa pamoja na kujua ni wapi ambapo sanduku la agano lipo. Hii ni Hazina ya Kanisa. Kama bado hujasubscribe channel hii, basi unapitwa na mambo mengi. Subscribe channel hii, share kwa watu wengine na Mungu atakubariki. Kumbuka, hii ni sehemu ya tatu ya somo hili la Hekalu la Sulemani. Usiache kutazama na sehemu zilizopita katika chaneli hii ya Hazina ya Kanisa. Wapo wanaosema ya kwamba sanduku la agano lilichukuliwa mpaka Babeli, lilitekwa pamoja na vyombo vingine vyote vya hekalu. Na wengine wanasema ya kwamba sanduku hilo lilibaki eneo la hekalu wakati wa uharibifu. Nabii Yeremia alilificha lisichukuliwe na Wababeli. Wengine wanasema ya kwamba sanduku hilo lilifukiwa sehemu ambayo leo kuna jiwe la mwamba, ambapo hapo inasadikika Mtume Muhammad ndipo sehemu aliyochukuliwa mpaka mbinguni, ambapo leo hii kuna ile Dome of the Rock katika eneo la msikiti wa Al-Aqsa, ambapo zamani ndipo palipokuwa na chumba cha patakatifu pa patakatifu pa hekalu. Kila mmoja anasema lake kuhusu mtazamo wa wapi lilipo sanduku la agano. Sasa ukweli ni upi? Ipo hivi, sanduku la agano hakuna aliyelichukua wala kuliiba. Sanduku la agano liliondolewa na Mungu mwenyewe. Mungu hakutaka mikono michafu ya Wababeli waliguse sanduku baada ya kulivunja hekalu. Kama tulikuwa pamoja katika ile sehemu ya kwanza ya somo hili, utaona kwamba tuliliongelea sanduku la agano kuwa linamwakilisha Mungu mwenyewe. Hivyo asingeweza kuacha liondolewe na mikono michafu ya Wababeli. Hivyo sanduku la agano leo hii lipo mbinguni, na maandiko yanathibitisha katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 11 na mstari wa 19. Ufunuo sura ya 11 mstari wa 19 anasema ya kwamba kisha katika hekalu la Mungu lililoko mbinguni likafunguliwa, na sanduku lake la agano likaonekana ndani ya hekalu lake. Kukawa na umeme na sauti za radi na tetemeko la nchi na mvua ya mawe nyingi sana. Kisha hekalu la Mungu lililoko mbinguni likafunguliwa, na sanduku la agano lake likaonekana ndani ya hekalu lake. Kukawa na umeme na sauti za radi na tetemeko la nchi na mvua ya mawe nyingi sana. Hivyo kwa maandiko hayo Tunapata uthibitisho ni wapi lilipo sanduku la agano leo hii, ambapo tunaona kwamba sanduku lilionekana tena mbinguni, na baada ya kuonekana kulisikika kelele za shangwe na sauti za radi na tetemeko kubwa. Hivyo tangu wakati huo wa Nebukadreza, sanduku la agano halikuonekana tena duniani isipokuwa mbinguni. Sasa swali ni kwamba Mungu ndiye aliyemwagiza Musa alitengeneze sanduku la agano. Inakuwaje aliondoe? Mungu ndiye aliyemwagiza Musa alitengeneze sanduku la agano. Inakuwaje aliondoe? Maana tunaona maandiko yanatuonyesha kwamba sanduku lipo juu mbinguni. Sanduku la agano lilikuwa ni ishara ya agano ambalo Mungu aliliingia na taifa la Israeli chini ya mlima wa Sinai pale jangwani chini ya Musa. Agano hili ambalo Mungu alilifanya pale lilikuwa ni agano la Waisraeli wote wa wakati huo na watakaozaliwa katika vizazi vijavyo. Hivyo sanduku lilikuwa ni moja ya ishara ya kuwa Mungu yu pamoja nao muda wote. Lakini walipolivunja agano wao wenyewe, kama tulivyoona katika sehemu iliyopita, walikuwa wanavunja agano lao mara kwa mara na kuwa wakaidi mbele za Mungu. Hivyo Mungu akaamua kuondoa agano hilo au kuliondoa hilo sanduku. Kuondolewa kwa taifa la Israeli ni ishara ya kuwa hakukuwa na agano tena litakalosimama kuwasaidia. Kumbuka lile taifa la Israeli, kwa maana yale makabila 10 yalipoondolewa, ilikuwa ni ishara ya kwamba hakuna agano litakalowasaidia wale wa Samaria au yale makabila 10 yasiweze kuondolewa, kwa sababu agano ambalo lingewasaidia walikwisha livunja. Hivyo kuvunjwa kwa hekalu pia ilikuwa ni ishara ya kuwa Mungu amewaacha, japo kiasili wao ndio waliokuwa wamemwacha Mungu. Zaidi ya hayo yote, kutoonekana kwa sanduku la agano ilikuwa ni jibu kuwa Mungu hatakuwa upande wao, wala hakuwa upande wao. Hivyo Mungu akamtuma Yeremia kutabiri agano jipya, agano bora na la milele. Yeremia 31 mstari wa 31 hadi wa 34 anasema hivi: Angalia, siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililolifanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambapo agano langu hilo wamelivunja, ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana, bali agano hili ndilo nitakalolifanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana. Nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Wala hamtamfundisha kila mtu na jirani yake, na kila mtu, anasema hivi, nao watakuwa watu wangu, wala hawatamfundisha kila mtu jirani yake na kila mtu ndugu yake, wakisema, mjue Bwana, kwa maana watanijua wote, tangu mtu aliye mdogo miongoni mwao hata aliye mkubwa miongoni mwao, asema Bwana. Maana nitausamehe uovu wao, wala dhambi yao sitaikumbuka tena. Hivyo basi, agano la kale lilishapoteza ubora wake tangu hapo, na hakukuwa na sababu ya kuwepo kwa sanduku la agano. Hivyo Mungu mwenyewe akaamua kuliondoa hilo sanduku, kwa maana hakukuwa na sababu ya kuendelea kulishikilia lile agano ambalo wao wenyewe wanalivunja, na sanduku ndo lile lilikuwa ishara. Kwa hiyo kwa sababu ya uvunjifu wa agano, Mungu akaamua kuliondoa sanduku. Baada ya kuliondoa lile sanduku, ni ishara ya kwamba Mungu hakuwa tena nao, wala Mungu hakuwa tena katika lile agano lao, bali tunaona hapa anamtumia Yeremia kusema kwamba lipo agano jipya ambalo hilo agano ndo litakuwa la milele na litakuwa bora. Hawatafundishana washike sheria. Kumbuka enzi hizo walikuwa wanafundishana washike sheria mkubwa hadi mdogo. Anasema kipindi hicho watanijua wote, na siku hiyo nitaikusanya nyumba ya Yuda na nyumba ya Israeli. Kumbuka Israeli kipindi hicho walikuwa ishafutwa, ishatoweka. Kwa hiyo Mungu atawarejesha tena.
Sasa haya mambo mengi haya tutaendelea kujifunza kwa kadri tunavyozidi kuendelea, maana ni mambo mengi yako deep na ni mazuri sana, ambapo tutaenda ngazi kwa ngazi. Tukiingia huko tunaweza tukapotea, ila tutaanza taratibu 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 mpaka utakuja kuelewa ni nini ambacho tunafanya nini tunakizungumzia. Ila kwa ishara hiyo sanduku la agano halikukua tena katika Israeli wala katika hekalu, bali Mungu mwenyewe alilihamishia mbinguni. Sasa hebu tuone kidogo kumuhusu mfalme wa Babeli au mfalme Nebukadreza ambaye aliubomoa kabisa mji wa Yerusalemu na kuharibu na kulivunja lile hekalu la mfalme Suleiman. Kuna siku tutaandaa kipindi kumuhusu Nebukadreza tu, hivyo usitoke mbali na chaneli hii. Mfalme huyu enzi hizo alikuwa na nguvu zaidi duniani. Aliweza kutawala nchi nyingi za kiulimwengu na nchi kubwa ikiwemo nchi ya Yuda, na aliifanya kuwa jimbo lake. Yaani Yuda ilikuwa jimbo la Babeli, ambapo mfalme wa Yuda alikuwa anatoa taarifa kwake. Kutokana na mfalme wa Yuda kuasi maagizo yake, akaamua kuwaadabisha, ambapo aliwapiga na kuwachukua mateka wengi wakiwemo uzao wa kifalme. Miongoni mwa uzao huo ni wale vijana wadogo kabisa kama Danieli na wenzake watatu ambao ni Azaria, Anania na Mishaeli, ambao baadaye walipewa majina ya miungu ya Kibabeli, yaani Shadrach, Meshach, Abednego. Majina hayo yalikuwa ni majina ya miungu ya Kibabeli. Hivyo unayetumia jina hili Shadrach, Meshach au Abednego ni majina yenye asili ya miungu ya Kibabeli, ambapo ndipo linatimia lile neno la nabii Isaya kwa mfalme Hezekia kama tulivyoona katika sehemu iliyopita. Vijana wengi waliishia kuwa watumishi wa mfalme wa Babeli na matowashi. Kumbuka nabii Isaya alitabiri kwamba miongoni mwa uzao wa kifalme wa Yuda utaenda kuwa matowashi katika ufalme wa Babeli. Uvamizi huu ulitokea mwaka wa 606 kabla ya Kristo. Lakini baadaye mwaka wa 597 kabla ya Kristo, mfalme Nebukadreza alirudi tena akaipiga Yuda kwa mara nyingine. Safari hii akachukua mateka wengi wakiwemo nabii Ezekiel, yule aliyekuja kuonyeshwa kwa habari ya mifupa mikavu. Huyu alichukuliwa mateka katika ile awamu ya pili ya uvamizi wa Wababeli. Katika mateka waliochukuliwa akawemo na huyu ambaye ni nabii Ezekiel. Na mwaka wa 586 kabla ya Kristo, mfalme Nebukadreza alirejea tena na kuipiga Yuda, na safari hii akaikomesha kabisa na kuigeuza Yuda kuwa magofu na majivu na kulibomoa hekalu lao. Baadaye akawahamisha Wayahudi wote waliobakia mpaka Babeli. Wakaachwa wazee na walemavu tu pamoja na manusura wachache walionusulika. Wazee waliobakia walikuwa ni pamoja na nabii Yeremia. Mji ukabaki ukiwa na magofu na Wayahudi wote wakawa watumwa Babeli kwa miaka 70. Sasa manabii watatu waliokuwepo enzi hizo ambao ni Yeremia, Ezekiel na Danieli, Mungu aliwagawa katika misheni maalum. Yeremia yeye alibaki Yerusalemu na watu wachache walionusurika, akiwafariji kuwa itatupasa tusubiri miaka 70 kwa kuwa Mungu anao mpango mwema. Alafu nabii Ezekiel alipelekwa utumwani. Yeye alikuwa ni miongoni mwa watumwa kama walivyokuwa watumwa wengine. Huko nako alisimama kuwafariji na kuambia kuwa ameonyeshwa na Mungu kuwa wasikate tamaa, ikiwa ni pamoja na yale maono ya mifupa mikavu. Yale maono ya mifupa mikavu ilikuwa ni maono ya kuwafariji wale watumwa waliokuwepo Babeli kipindi hicho kuwa hata mifupa mikavu inaweza ikawa jeshi kubwa, kwa Mungu atawafanyia ushindi siku moja na watarejea majumbani mwao. Alafu Danieli, kwa sababu alitokea katika falme na familia ya kifalme, yeye alichukuliwa na wenzake kuwa watumishi wa jumba la kifalme, ambapo baadaye Mungu akamuinua Danieli kuwa waziri mkuu wa Babeli. Yeye misheni yake ilikuwa ni kumtuliza mfalme wa Babeli katika kila kichaa atakachokuwa nacho, na maanisha maamuzi yake ya kukurupuka kurupuka. Hivyo ilikuwa ni kazi ya Danieli kumtuliza mfalme Nebukadreza katika maamuzi yake na kumshauri. Hivyo ndivyo Mungu alivyowagawa manabii hao watatu ili kazi yake iende. Tukirudi kwa mfalme Nebukadreza, yeye alikuwa anatumiwa na Mungu katika kufanya uharibifu wote wa Yerusalemu bila ya yeye kujua. Ila kiburi chake kilipozidi, Mungu hakusita kumkomesha. Huyu ni mfano kuwa Mungu anaweza kumtumia mtu mwovu yoyote ili amnyoshe mtu mwenye haki anapopotea. Kwa hiyo Nebukadreza alikuwa ni mfano wa Mungu anaweza kumtumia hata mtu mwovu. Yule jamaa alikuwa ni mwovu, ni mtu mshenzi asiye na adabu, asiyejali chochote kuhusiana na Mungu wala kazi yake. Lakini huyo huyo Mungu akamtumia katika kuharibu mji wa Yerusalemu. Ona hapa katika kitabu cha Yeremia sura ya 25 mstari wa 9. Yeremia 25 mstari wa 9 anasema hivi: angalieni, nitapeleka watu kuzitwaa jamaa zote za upande wa kaskazini, asema Bwana. Nami nitamtuma ujumbe kwa Nebukadreza mfalme wa Babeli, mtumishi wangu. Narudia tena hili neno, nasema hivi: nami nitatuma ujumbe kwa Nebukadreza mfalme wa Babeli, mtumishi wangu, nami nitawaleta juu ya nchi hii na juu ya hao wakaao ndani yake, na juu ya mataifa haya yote yaliyopo pande zote, nami nitawaangamiza kabisa na kuwafanya kitu cha kushangaza na kitu cha kuzomewa na ukiwa daima. Hapo tunaona Mungu anatabiri juu ya ujio wa Nebukadreza kabla na kumuita Nebukadreza mtumishi wangu, akasema nitamtuma. Ni ajabu sana. Hii itoshe kuamini ya kuwa Mungu anatisha. Yaani Mungu anamuita mtumishi wangu mtu mpagani, mwabudu masanamu, mshenzi na mchafu, kwa kazi ya kulinyoosha taifa lake na kuvunja hekalu takatifu na kuwachukua utumwani ili awatese. Kwa kazi hiyo anamuita Nebukadreza mtumishi wangu. Sasa kwa leo tutaishia hapa, ila tutaendelea na sehemu ya 4 ya historia hii muhimu ya hekalu la Sulemani. Kipindi kijacho tutaangalia jinsi ambavyo watu hawa walivyotoka utumwani Babeli na kulirejesha tena hekalu lao na kuanzisha masinagogi. Hivyo tutaangalia kwa nini masinagogi sio misikiti katika hiyo sehemu ijayo. Kaa tayari, jitahidi kualika na watu wengine katika chaneli hii. Mahali hapa ni sahihi sana kwa kujifunza. Usiache kusubscribe pia. Jina langu ninaitwa Mwalimu Vincent Mwakisyala. Hii ni Hazina ya Kanisa. Ubarikiwe wewe unayetusapoti kwa sadaka yako unayoitoa, jua tu imefika na endelea kutuombea. Wewe ni mtu wa muhimu sana sana sana. Sadaka yako inafanya kazi kubwa sana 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 katika kuiwezesha chaneli hii ikawafikia watu wengi zaidi. Na wewe unayetuombea pia ni wa mtu wa muhimu sana. Usiache kutuombea. Kazi hii ina vita sana sana sana, kama ambavyo wewe mwenyewe unashuhudia. Kazi hii ni kazi ngumu na ina vita, lakini Mungu anatutia nguvu kwa maombi yako. Ubarikiwe sana.